I didn't understand why the house is closed. I knocked. Knocking, Eunice opened the door. Half naked, with a towel. She looked, I assumed because mimi still I'm expecting yeye ako kwa nyumba peke yake, so nikajua Eunice ametoka kuoga nini. Oh Eunice, you're bathing? Akaniambia I was having a shower, nilikuwa naoga, mtoto ashaoga, ndio sasa we sleep. Because normally mtoto saa 8 analalanga and stuff. Nikamwambia sawa, mimi leo nimetoka kazi mapema, I'll help you. Acha niletee mtoto room yangu, nitalala na mtoto. Angel, nafika kwa kona karibu na room yangu, mume wangu pia anatoka kwa bafu na towel.
Na alikuwa ready asubuhi kwenda kazi.
Alikuwa ready asubuhi. We niambie, hata kama ni wewe mwanamke, eh? If you're a woman, what comes to your mind first?
Imagine being a prime owner of land at Juja Farm. With only 40% deposit na 6 months of installments, you can become a proud landowner of a 50 by 100 land. Na mjua zimebaki ngapi? Tatu. Tatu peke yake. Mnaona hapa kuko na properties zishakuwa built, watu washajenga huku kwote. So call this number below right now so that you can get your piece of land. And of course, mnajua tuko na ready title deeds, so you can do your due diligence so that you can make sure everything is okay. Madonna Realtors Limited, creating real value in properties. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 170,000 subscribers. Tuendelee kusubscribe, and of course I just nitashinda nikiwaambia I noticed whenever people here on my set wana subscribe, tunaendelea tukiongezeka because these are going to be 3 new members, ndio?
Sure.
Yes, you have your phones with you?
Yeah, we do.
Yeah.
Okay, let's remove our phones. We go to YouTube. Sophia, I know you are a big fan, yes?
Yeah, I'm a big fan of the show.
Yeah. Sasa nataka nione kama unakwanga umesubscribe. To search hapo WANJIKU WAINAINA. Of course, angels, we are doing this together, so if you are on your phone, you can also do the same.
This one,
Yes, WANJIKU WAINAINA. Thank you, sir. Subscribe. Thank you.
I should say all. Or yeah, iko sio.
Una hadi una ume inaitwa nini? Ume turn on notification bell.
Yeah. Notification
Okay.
Yeah, I'm already subscribed.
bell to all. This one.
You are already subscribing.
Yeah, good.
Yeah.
Ulikuwa subscribe?
Yeah.
Oh, onyesha huko. Pia wewe umesubscribe? Okay. Thank you so much. Thank you so much, guys. So now we can put our phones on plane mode. Alafu ndo tusisumbuliwe. I know you are a busy man. Utaweza ukapigiwa simu ukiweka plane mode.
Sijali, haitasumbua sana.
Haitasumbua.
Na iko sawa, we can always control the situation.
Okay, sawa.
Yes.
Haya, Sophia, I want you, because you are the woman of this house, useme hi to angels, uambie jina, uambie uko aje.
Yeah. Oh, hi to Angels Show. I'm Sophia Atieno. This is my home, and this is my lovely husband, Lamek. We are happy to be in this show. Yeah, and we are glad and do expect more.
Okay.
Yeah.
Wow, thank you so much. You have energy. Unakuanga so energetic.
Yeah, that's me.
Okay. You're a jovial girl.
Always positive vibes always.
Wow.
Yeah, even the situation ikiwa mbaya, smile to the people because si kila mtu ako tayari ku listen to your problems. Yeah, so just smile and keep the goal going, keep the mission going.
Yeah.
Yeah.
That's true. But sisi hapa kama The Reunion Show, we are always ready to listen to your problems, to help you solve issues, to come and talk to your family. And that's why we are here today. How are you, sir?
I'm fine.
Your wife has already introduced you. Sasa sijui uko na nini ya kusema.
Okay, sasa kama washachukua majukumu, I have got nothing to say. Yeah.
You can just say your name and say hello to angels.
Hello angels, this is Lamek. Welcome to the show. I hope you're gonna enjoy this and learn something at the end of it.
Okay.
Thank you.
Na sasa wewe hujamuintroduce kama mke?
Sasa sha introduce, unasikia ukiisha wao mwanamke, a man builds a house, but a woman makes it a home.
Okay.
Yeah, so hata hiyo TV ukiguza atakwambia TV yangu usiguze. Lakini wewe ndo ulinunua. So kwa everything becomes Us.
Inakuwa ni yake.
Yeah.
Hata wewe ni wake.
Yeah, ndo maana ameniintroduce. Yeah.
Wow. So how long have you guys been together?
4 years.
Yeah.
Yeah, 4 years, yeah.
Happy 4 years.
Happy 4 years.
Yeah.
Yeah.
Wow, that's nice.
Despite challenges here and there. Wajua marriage haikosi challenges. Tutakwaruzana, tutakosana, but we keep going because we are building something bigger. Yeah, so it has been 4 years of challenges and happiness at the same time.
Okay.
Yeah.
Just pause that thought kidogo, tusalimie this beautiful lady, atuambie jina, utuambie unaitwa nani na uambie Angels uko aje siku ya leo.
Habari yenyu, naitwa Eunice Benta Akoth. Show ni nzuri sana.
Uko aje siku ya leo, Eunice?
Niko sawa sana.
Uko salama?
Niko salama.
Wewe unajua hii familia?
Yeah, nimekuwa nao for some time. And nafanyia Sophie kama maid, kama house manager.
Ah, okay. So you are the house manager.
Yes. Yeah.
Umekuwa nao for a while, ni kama muda mgani?
Tuseme mwaka moja. Mwaka moja na tangu Sophie apate mimba nimekuwa nikimsaidia kufanya kazi za nyumba juu alikuwa amelemewa kiasi.
Okay. Aya, thank you so much, Eunice. Sasa Sophia, kumbe you have a bundle of joy.
Yeah. Yeah, unajua
Kwa nini? Ngoja kwanza, yeye ndiye ametuambia amekuja hapa kukuchunga. Wewe umeintroduce to your husband. Hamtaki kuintroduce hadi mtoto.
Hapana, unajua when a baby comes into the family mnakuwa na so much happiness mpaka saa zingine unasahau kutaja zingine. So I'm happy, I'm blessed with a daughter, a precious daughter, anaitwa Princess Tish, still young.
Okay, wow.
So Eunice, he has been my house girl. Amekuwa akinisaidia since my pregnancy stage. At 4 months nilikuwa na some challenges here and there, so I couldn't do some works. So my husband here ni advice, what if we look for a house girl akusaidie? So that's when we found Eunice. She's a daughter to my mom's friend. My mom being a mother, whatever your mom brings you is a good thing. So I took her in, and her, apart from her being my house girl, I call her my family too. Yeah. So we have a daughter, me and my husband, yeah. Princess Tish.
Your husband, ni kama you really take good care of this lady. The way anakusifu.
Most of the time unajua you need to treat a woman like an angel.
Okay.
Anasema hao ndo last born wa Mungu. So if at all tuna treat last borns hivyo, what about last born wa Mungu? Because after God ame create everything, a woman was the last creature to be created by God.
Right. Yeah.
So you have to be very careful. And the Bible tells you very simple, love your wife na uishi naye kwa akili. So kupenda tu lakini kwa akili.
Kwa akili.
Maana ni kiumbe dhaifu. So hivyo hivyo. So most of the time lazima we take care because ukimwachilia pia so vizuri, jamii itakuona kama umekosa maadili, alafu hufanyi majukumu yako kama mwanaume kwa jamii, unajua.
Okay.
So ukiwa kwa nyumba wewe ndo kichwa, ndo unakuwa kioo. Yeah, so fatherhood must be there.
Okay. Wow, that's so nice. So you guys mmekuwa pamoja for 4 years. You have a beautiful daughter anaitwa Princess. You know, wewe uko na miaka ngapi sasa hivi?
34.
34. Why are you laughing?
34, 34, 34, third floor, si mchezo.
Uko si mchezo.
Yeah, third floor. I guess hujafika third floor bado. Yeah, so mimi nishafika third floor.
Yeah. How is it there? Hapo uko na more knowledge.
Yeah, more knowledge na nishajielewa, nishajua mambo mengi sana. Kuna vitu yani there are things I did in my 20s, haina na upumbavu, but ilikuwa stage tu.
Yeah.
Ni stairs tu. So ukitoka hii floor unaenda hii una feel like it's not the same kama ground floor. So I've learned a lot, especially in marriage. You learn each and every day, you learn each and every moment you learn. Yeah, that's how marriage is.
Yeah, you learn every day. And how old are you right now?
Yeah.
Well, my husband here being in third floor.
Uh-huh.
I'm still in second floor. I'm 27.
Okay.
Yeah, that's why at least when he's in third floor, some knowledge, ni yeye ananipea maarifa kidogo. Nikikosea, we sit down, at least when he talks, you know, this is my husband is older than me, so let me listen to him. And even his age speaks more. Kuna zile vitu zingine Expect afanye in front of you. Yeah, so I'm 27.
Okay.
Yeah.
That's so nice. So are you guys married like legally? Kwa sababu sioni pete kwa mikono.
Unaona ndoa, unajua harusi wedding ni kama kufanya birthday. Yeah. Hata pastor akuja milioni 1 wawekelee mikono, kama mzazi hajasema "Go, God bless you," that's not marriage. Unajua kupeleka posa kwanza, ukiisha peleka posa wazazi wakubali, nendeni mkabarikiwe, hiyo ndo ndoa. Lakini hizi vitu zingine ni sherehe tu, kuita watu, njooni bana, sisi tunakaa hivi, so tunataka kusherekea na nyinyi. Hivyo ndo wedding inakuwa. Ya, lakini watu wana exaggerate, sijui nini nini, magari. Alafu unajua watu wabaya, watu wanaweza wakajitolea wachange hata milioni 10 kufanya wedding yenu, lakini ukimwambia, "Ah, bana, nipe pesa nianze biashara," hamna. So most of the time itakuja, lakini baadaye. Tuko na maadili, malengo mengi, lazima tuhakikishe kwamba kila kitu kiko sawa. Then after that maybe that one will.
Harusi inakuja.
So hata posa bado hujafanya?
Alishafanya hiyo. Alishafanya.
Ashafanya hiyo?
Basi kwetu, my parents cannot allow you to pick a daughter without bringing those everything, hiyo posa na kila kitu. So alishaleta nyumbani. So apart from hiyo, kuna some plans tunafanya here and there. Iki work out goals as a couples here, harusi mtakuwa nayo tena kubwa sana, msherehekee na kila kitu. Vitu tu zikienda sawa.
Okay. Sawa. So watu kwao wanakutambua, wanakufahamu kama mume wa msichana?
Aya, first of all lazima ukishapeleka posa lazima ujulikane. Manake posa ni kama kuomba msichana. Pale wazee ndo wanakwenda sasa. Though unaenda nao lakini wewe huongei, huruhusiwi kuongea.
Unanyamaza.
Wewe unanyamaza tu, wale wanakwenda wanaona, "Ah, kijana aliona ndege huku, aliona maua huku, so kwa hiyo tumekuja kuuliza." Alafu pia kuna sheria huku, unajua. Unajua sikujua. Mi nilikuwa najua tunaenda tunaongea kisha mnapewa msichana, lakini kwa kipindi tulifika tukapata, wakatuambia kuna mzee yule alikuwa anaongea yule asema, tumepata mlango ukiwa wazi. So kwa hiyo akisema ukipata mlango ukiwa wazi kumaanisha mmekaribishwa. Lakini ukipata mlango tayari ushafungwa kumaanisha hamuhitajiki pale, unajua. Alafu pia wazazi wake hawaruhusiwi kuongea, so hao wanatafuta mtu wa kuja kuongea kwa niaba yao. Sasa ule mzee akishaongea, kisha seme matakwa yao wanataka kitu gani. So after that ndo wakanambia msichana atakuja baada ya wiki. Sasa sijui, na nikaambiwa kwanza kuna mafunzo, I think the grandmother does that. Yeah, my mother was talking to me about that. So afunzwe jinsi ya kukaa na mwanaume, what the do's and the don'ts, nini nini, vitu kama hivyo. So after one week is when she came now.
Ulikuwa umengoja sana.
Unangoja kama kitambulisho.
Lakini alifika finally.
Mwisho wa siku alifika, nikapata what I ordered is what I received.
Yes. Wow, such a beautiful, nice story, si ndio?
Yeah.
Yes, and of course kwenyu pia wanamfahamu.
Ya, kwetu lazima, unajua sisi kwetu kwanza ukiishapata msichana unaenda pale kuambia wazee, bana, mimi nimeona mtoto wa watu mahali. Sasa kitu cha kwanza kwanza, hata kama posa haijapelekwa, njoo naye hapa kwanza tumwangalie, unajua. Watakaa pale naye, we went there for 2 weeks, 2 weeks kwanza. 2 weeks wakaangalia, tukakaa pale. So baada ya 2 weeks ndo nikaambia mzee, sasa mi nataka kurudi. So kipindi hicho ndo akanikalisha chini akaniambia, sasa msichana hajaona makosa, mtoto ni mzuri, lakini sasa tabia wewe mwenyewe ndo unaijua, maanake wewe ndo unakaa naye, sisi hatujakaa naye, lakini so far so good, nothing bad.
So wakati alikuwa anakaa kwenyu those 2 weeks, she was mostly interacting with your mom, right?
Yes, she must be there, yeah.
Anapika, anafanya nini, kuona kama ataweza kulisha mwanaume.
Yeah. Wewe usikuje kukondesha mtoto wa watu.
Hajakonda, ona.
Yes.
Nimemtunza vizuri.
So you passed the test.
Yeah. Pale ilikuwa unapika, unafua. Kwanza hizi nguo za jeans hakuna kutumia brush. Hiyo kwanza unaika kando, eh? Unatumia hiyo nguo ya jeans ndio anakupea kama mafunzo, yani unaiosha hivyo bila brush. Kupika, wapike hiyo ugali wa kusongwa, hiyo ya kusaga kwenye mashini yenyewe, unaisonga ikitoka mbichi tena waanza tena ni ili wahakikishe kwamba kijana wao akitoka hapa, vile alivyotoka ndivyo atarudi akiongeza kabisa, si ati arudi kama amepunguza.
Wow. So your relationship with your in-laws iko very good.
Yeah, in fact, the mom is a sweet mom. I found a mother. Even after leaving our home, coming to their side, I can say I found a mother.
She's a loving mother, caring mother. Nikiwa na issue kidogo, I'll call her. Even my husband, my dear here, saa zingine anateta, "We zingine uniambie unapiga direct simu kwa mama, mbona tuwezi zungumza?" Lakini I found she's someone I can console, I can talk to her and she understands me. So yeah, she's the best. The father pia ako sawa. My father-in-law is a very good man. Even the brothers wanatutembelea huko wakati mwingine and they're very good people. Yeah.
Wow, such a lovely story. And of course, I'm sure Angels wanajua, yeah, this is a very beautiful couple, but kuna reason ambayo tulikuja hapa na that's why I want us to head to, kwa sababu najua pia kumekuwa na challenges kwa ndoa yenyu, si ndio?
Kabisa.
Mmekuwa mkipitia mambo mengi sana, especially you told me after your pregnancy, your 4 months, ukaanza kukuwa na complications, so that's why you had to call in someone to help you. Mambo haikukuwa so much good on your end.
Yeah, I can say it was a hard season for me. Kwanza vile nilijua kwamba if kuna kazi zingine ningefanya, ningepoteza Princess wangu. Lakini kwanza namshukuru Mungu. I thank God I gave birth to Princess in a normal way and she's growing to be a good baby.
Amen.
So when I became 4 months pregnant, vile nimewambia nili hire a house girl. I don't always call her house girl. Namwitanga na jina yake Eunice tu. So I called Eunice into this house. I took her as a friend, as a sister. Nikamkaribisha kwangu. Eunice has been working for me. Amekuwa akinifanyia kazi. Hata nikiwa hivyo mjamzito, angenisaidia kwenda clinic, nikirudi, anisaidie chakula. Hata wakati mwingine ningejikaza nijifanyie mwenyewe, lakini yeye alitaka kunifanyia. Lakini kuna challenges. Challenges zilianza huku na kule. Zingine zikanishtua, zingine nikaona siwezi beba, zingine hata vile nimekuambia huwa napigia mother-in-law, nikaona zingine hata sasa tena nikipiga simu sisaidiki. Hapo nikachoka na ndio maana niliwaita. Hata tunavyozungumza mume wangu hapa hajui sababu ya kuwaita ni nini. Lakini niliwaita ili mnisaidie. I looked and nikaona you guys are counselors of marriages. You solve problems and you always reunite a family. So mimi ningependa sana familia yangu irudi jinsi ilivyokuwa. Ile first year tukianza marriage, ile tukienjoy marriage yetu, ile nikiwa 1 month pregnant kama mume wangu amefurahia, we are going to have a daughter or a son, unaona? Ningependa irudi hapo.
Okay. So sasa because Sophia, we uliniambia you were not staying here for the past few days, ndio?
Yeah. Nilitoka. Nimetoka, it has been a week
It has been a week.
Since nitoke.
Ulitoka na mtoto?
Nilitoka na mtoto. Singacha mtoto wangu. Na ijakuwa rahisi. Mtoto wangu alianza kugonjeka. Na mimi kama mama nikaona pengine mtoto anagonjeka tu ugonjwa za kawaida nini. Nikampigia mama nyumbani. Nikamwambia mama, Princess anagonjeka huku na huku, na nilijifungua Princess akiwa tu sawa. Hakuna complication mtoto alikuwa nao, lakini sasa hivi mtoto hali imekuwa imedhoofika. Basi kimila yetu mama kaniambia, hebu jichunguze. Kuna vile unavyoenda nje ya ndoa yako, ama kuna ile kitu unafanya nje ya ndoa yako ambayo inaweza fanya mtoto wako afike mahali amefika. Na kama basi wewe unasema uko sawa na uko clean, hebu check your husband. Is he really doing the right thing? Ako sawa kweli? Kuna ile kitu amefanya nje ya ndoa yenye inaweza fanya mtoto afike hapo. Mimi niliapuza. Unajua huwezi anza tu ku expect mume wako kukuwa player na ni kitu hajakuwa akifanya hujampata. So mimi nilipuuza. Angels, naweza waambia nilipuuza, na kupuuza ni kama ilinitia nikuje kupata yenye siku expect. Sijui nianzie wapi kwa kweli. Sijui nianzie wapi. Sijui kabisa nianzie wapi. Maanake hata nikianza sijui kama watu wataamini nitakachosema.
Mr. Lamek, mbona unacheka?
Unajua marriages are funny. Yeah, first of all, mbona kwanza kutuambia, sijui mmesema mnaitwaje?
The Reunion Show.
The Reunion Show.
Yes.
Kuna jina umesema kwanza kutuambiaga hivyo. Sema the just friends who are coming here, just talk, There was nothing about our relationship here to be discussed. So I'm wondering, why are we discussing matters concerning our marriage here?
Sasa niulize, mke wako hiyo wiki ambayo imeisha, wewe umejua alikuwa wapi?
I've been calling her. She was not picking my calls.
Okay.
Yes.
You don't know where she was, you don't know where she was with the baby.
So wewe ukitoka kwanza, unajua most of the time if you leaving my house, you tell me I'm going to do ABC, then I'm leaving because of this and that. Unajua, when she left, she never talked to me. I came back, she was not here. Called her, she was not picking my calls. I called my mother, I thought she had gone home. My mother says to me she is not here. I called her parents, she was not still there. Mpaka saa hii, okay, sometimes unajua nishafunzwa vitu zingine, don't just anza vita ama vurugu kama hamjakaa chini muongee. First of all, unajua I like taking things slow, because when she came in I was like, okay, we will sit down and talk, because that moment I was not okay. So nikasema, ah, nikiongea sasa hivi naweza karibu, so let me hold on, tutulie kidogo, then nita pick the right moment to speak about this.
Sasa swali yangu ni wakati mke wako alitoka kwa hii nyumba, wewe unajua kwa nini alitoka kwa hii nyumba akaenda na mtoto?
Na sasa mtu akitoka, unajua kila mtu ako na sababu zake. Sasa hivi mimi nikiamuka hapa niondoke, unajua you can't preempt things.
Wewe haujui?
You can't just imagine that the so and so is doing this and that, because now she's talking of cheating. If I'm not wrong, that is what she's definitely talking about, sindio? Because now if you just wake up one moment and you leave, you're not telling me why you're leaving, I'm not around, you just pack your things and go. Then you're not picking calls. Because kama mi ningekuwa pumbavu singekuwa nampigia simu, ningesema okay, to hell with it then.
Angels. Ndoa ina challenges. Tena mnaweza zozana, mnaweza gombana na mkakaa chini mkasuluhisha. Lakini kuna zile pia inapita mipaka mpaka wewe mwenyewe unashindwa nitaanza aje kusuluhisha hii. Zingine inapita mpaka wakati mwingine unahisi ni kama ulijioa wewe mwenyewe, ni kama hiyo ndoa uko peke yako, hauna ule mume ambaye alikuchukua kwenyu, ambaye alikuchukua na furaha, hayupo tena.
So, ngoja, unajua at the beginning you said I'm taking good care of you, right?
na ndio mtu
Ama was she lying?
Sijakataa, Angels amekuwa akitake good care of me. Hata ukiona yenyewe nyumba inakaa vizuri, yenyewe mtu amekuwa akitake care. Lakini acha nikwambie kitu moja, hiyo pesa na good take care pia haitoshi. Wakati mwingine tunahitaji upendo, tunahitaji kuona kwamba this person is there for you.
Okay, Kwa hii nyumba nani anakuchukia?
Unaona?
Ushaipigwa? Ushaonyeshwa hata kidole? Ushaitisha kitu ukanyimwa? Si unapata kila kitu?
Kupigwa sijapigwa, Angels, lakini zingine ni machungu hata kuliko hiyo vita. Some are painful more than even fighting. Heri mtu akupige ulie, you just cry and iishe, kesho muongee. Lakini zingine are so much painful than even fighting. Huh? Niambie, if you can bring a Angels, be in my shoe right now. Ulete mfanyikazi kwako, umemtrust with everything, umemtrust mpaka she can serve your husband, unaona? And then wakati mwingine unapata kumbe huyu house girl ndiye anakucheza na mume wako. The house girl is playing you and it has been a long game.
So,
Si game ya mara moja au mara mbili. For me to move out of my house and not picking my calls na nisiende kwetu nitafute mahali kwingine kwende, nilikuwa nimechoka, imefika kikomo. What I saw
Okay. Let us take it this way.
Ngoja kidogo. Wewe uliona nini, Sophia? What did you see? What happened?
I've always trusted my husband. Na tukiwa na shida yoyote, mumwambia, dear, acha tukae chini, we talk about our issues, tujue ni wapi nimefanya makosa, nirekebishe. Mahali amefanya makosa rekebishe. Lakini hii ilipita mpaka. Imagine kitanda yako ambao umenunua na mume wako, ambao wakati mwingine mtoto wako anaweza lalia hapo, unapata mume wako na mfanyikazi wako uchi kwenye kitanda yako. Unachokifanya hukijui, we mwenyewe ukishaona manguo chini una expect nini? Enye ushajua hapo hiyo nini imefanyika. They literally having whatever they can have in my bed, My matrimonial home, eh? Hata hana heshima. He doesn't even respect our newborn baby. He can even done that. Ungefanyia tu mtoto wangu heshima, ungenunua. Okay, Angels, Ilibidi sana, ilibidi sana angeifanya. Ana pesa huyu, unasikia, eh? He has money. He said he's taking good care of me, eh? Would have taken this house girl here, eh? Waende. Kuna hotels and everything there. They go do that thing in the hotels, wamalize, they come home. Mimi singejua. Angel, singejua, ningeendelea na maisha yangu vile. Lakini niambie wewe, kupata mume wako kwenye kitanda yako na ufanyi kazi, niambie, how do you feel? Niambie hata kama ni wewe mfanyikazi kwa nyumba yako na sasa una mtoto mdogo, Angel, a 6 months baby, niambie. And he still anafeel ni kama hajafanya kitu. Is not even remorseful, is not even sorry for what he did. Ni kama
Why are you crying?
Okay, ni kushtuka tu. Mama Princess, nimewahi kukosea? Kuna kitu umeniambia nifanye nikakosa kufanya ama? Okay, mimi sijui maneno inatoka wapi, as in nimekuwa nikifanya kazi yenye wewe na Baba Princess mmenipatia nifanye, nimekuwa nikichunga mtoto wako, so mi sielewi kwa nini unakuja uniniekelea hizi vitu, na mi hata mi sielewi nimetokelezaje kwa hii story yako na Baba Princess.
Wewe haukukuwa kwa room yao na mume wake?
Mimi hufanya kazi za nyumba zenye nimeachiwa hapa. Mimi hii story anasema sijui amenipata kwa kitanda yake na Baba Princess, mi sijui imetokea wapi.
Wani nini, kwa nini Mama Princess alitoka kwa hii nyumba na mtoto wake?
Sijui. Okay, mimi kenye nakumbuka hiyo siku alirudi kutoka kazini mapema. Kurudi, kuna nguo nilikuwa nimeenda kutafuta kwa room ya Baba Princess. Then si niko hapo kwa laundry basket natoa nguo kidogo kidogo, Baba Princess akaingia kwa room, akaenda kwa washroom. Mi niko hapo natoa tu nguo polepole kidogo kidogo, Mama Princess ameingia kwa room. Mimi sijui aliona nini ama anasema si, I mean, I don't understand. Juu after hapo mi niliona ametoka, ameenda amechukua mtoto, amepack bag zake na za mtoto, ametoka.
So hakukuongelesha?
So hakuniongelesha. Ndo nakuja nashangaa, Mama Princess unasema mimi na Baba
Angels, hata hiyo yenye anasema ni one of the incidents tu nimekuwa nikiona.
Okay.
Si ati sijaona.
So that is not even that time yenye hiyo siku ulimpata kwa kitanda yako.
Hii hata siyo siku ambayo nilitoka. Hiyo siku nilimpata kwa kitanda yangu akiwa uchi, yaani hivyo vile mtu alizaliwa nikampata na mume wangu. Hiyo yenye anasema nguo, Princess, nilikuwa nashughulikia mtoto wangu vile mama unaweza penda kubond na mtoto wako. Nikamwambia Eunice, leo niachie mimi ndo nitavalisha mtoto wangu, nitalisha mtoto wangu, nikimaliza nitaingia kazi zingine. Nikatoka, nikaita Eunice, naita Eunice, naita Eunice, Eunice haitiki. Nilikuwa najua mimi niko kwa room, Eunice anapaswa kwa jikoni, kama si jikoni ni huku. Naita Eunice, Eunice haitiki. Naita mume wangu, mume wangu haitiki. Nikaamka, hata nikamwacha mtoto akilia. Nikaingia kwenye room yangu. Nilikuwa kwenye room ingine ambayo ina baby cot. Entering my room in shock, I found her. Alikuwa na look fishy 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 fishy. Nikamwambia, Eunice, nini unatafuta? Akaniambia, your husband aliniambia nimtafutie shati, hajaona. Nikamuuliza, mpaka hiyo siku nikamwita na jina lake, huwa simuiti na jina lake. Nikamwambia, Lamek, siko kwa hii nyumba. Have I gone to work? Nimeenda kazi, nimetoka, hata nimeenda dukani. I'm in the house, niko kwa nyumba. Am I your wife or is she your wife? Nani bibi yako hapa? Nani mke wako hapa kwa hii nyumba? Mbona uite mfanyikazi wa kutafutie shati na mimi niko humu ndani? Si mimi ningemwita Eunice abebe mtoto nikutafutie shati unataka. Who should dress him? Nani anafaa kudress mume wangu? I should dress him. Nikifika mahali house girl ndiye ananidressia mume wangu, hiyo ni aibu. Yaani madharau imefika kiasi gani? Niambie. Niambie Angel, sio ni madharau imefika kiasi gani? I still assumed. Nikamwambia ni sawa, pengine Eunice aliona yenyewe niko busy na mtoto, hakutaka kuharibu bonding, akaenda kutafuta shati. But my husband akaanza kuruka, kulipuka. Eh? Hizo ni maswali gani unaniuliza? What kind of questions are you asking? Kwani a normal shirt, shati imeulizwa, amenitafutia shati? Has she taken me away from you? Unaona vitu alianza like, I'm like, nimeuliza tu, sina ubaya.
In a normal incident, ni mimi nafaa kutafutia shati, ni mimi nafaa kubrush your shoe. I'm used to that. Since we got married, I'll brush his shoe, I'll prepare his tea, nimweke kwa table. Even as weak as I am, nitafanya. So it was just a question. Yeye hakuna hiyo. He started. Akaanza he raised his voice. Akanigombanisha mbele house girl. Akaniambia, na siku ingine don't you ever come with those stupid questions in my room. Nasikia? Niliassume. Nikajibeba pole pole. I went to my baby. At least when I see the baby smiling, I also smile. Nasahau shida zangu.
Sasa, na Lameck, umenyamaza.
Sababu I think umekuja kuongea na yeye, so mimi.
Tumekuja kuongea na yeye, sio wewe.
No, but you're listening to her more than you're doing to me.
Because you're not saying anything. She's crying. You are not soothing her. She's saying all these things zenye mmepitia kwa hii nyumba na sioni kama wewe hata uko willing and ready kuchangia.
So if somebody is accusing you falsely, why should you shoot somebody?
Falsely.
Because number one, if you're saying she left this house, who brought this girl? Si ni yeye? Kipindi anaondoka anafaa kwenda na yeye. So kubeba mtoto tu anaondoka, nani alikuwa anamsaidia huko mtoto? Kwanza wakati ameenda hajaniambia alikuwa wapi. Unaona? Mimi najuaje alikokuwa huko? Na alikuwa na nani? Alikuwa anafanya shughuli gani huko? Kwanza. Unajua?
So that is your concern.
Kwanza hajakuwa kwao. We mke wako ametoka kwako ameenda, alafu asemi mali yuko kwao, hayuko kwenu, hayuko hata kwa wapi?
So that is That is the major concern.
Unaona hapa mjini bwana. No, it's not my major concern. Unajua mimi kitu what I'm wondering is you guys, I don't know what you discussed outside there, you just coming here. Vitu zingine mimi ninazisikiza. Kama anasema huwa tunakaa chini tunaongea. Sasa mbona hiyo siku hatujakaa chini tuongee? Atuambie mimi sasa nishaona ABCD. Unajua? Most of the time she has been doing almost everything in this house. Unajua?
Kukutayarisha wewe kama mwanamume wa wako.
Sometimes Anaondoka hapa asubuhi mapema sana, anawahi. Nani atafanya hiyo shughuli? Utataka mimi niingie jikoni na naanza kujipikia chai? Mimi siwezi. Yeye ataingia apike chai. Unaona? Mimi nitaamuka, nijiandae, nipate vitu zangu ziko hapo, kawaida yangu niondoke, nitakuja mida ya baadaye kwa kuta. Lakini wewe umerudi, mtu ameondoka bila sababu, hajakwambia naondoka, kisa na maana ABCD, this is why I'm leaving. Mtu hayupo, ashiki simu, hafanyi chochote, message, no, no, no reply, no nothing. What do you do?
Did she find you kwa kitanda na msichana wa kazi?
Anipate wapi kwa kitanda? Wewe ukikuta mtu kwa kitanda utasimama hapo ama utaanza kelele zako? Do you know how painful it is when you get somebody red-handed on bed, pants down? Do you know how painful that is?
Angel. So sasa hii right now Lameck, Anajua it is painful.
Okay,
It is now realizing it is painful finding a pant ya house girl kwa room yako with your husband on bed, eh? And he's not even remorseful. Ananiambia nilitoka, ni mimi nilimleta, I should go with him. Before you bring someone in your house and you're with your husband, see you discuss. Angel, we sat down, we discussed, na nikamuuliza, do you have any option? Uko na mtu kwenyu, uko na dadako, uko na mtu yoyote, ndio isi bring issues, tumlete afanye kazi? Akaniambia kama mamako ndiye amekurefer kwa huyo, basi mlete. I brought her. Right now he's telling me it is much painful getting someone with pants in my house. Eh? Yeye yote mlikuwa natoka, I'm his wife. Angeamka niulize, why are you going? Mbona unaenda? Unaenda wapi? Right now he's acting as if he did nothing. Angel, that is not even enough. Huh? At a normal rate, my husband should be having his bath maybe in the morning, ama time tuko pamoja, ama anytime.
Si nyumba yangu, mi nakoga wakati nataka.
Angel, Angel,
Mi nikiwa kwangu na ni control mpaka kuoga. Mi naoga wakati nataka, nikisikia hata kwenda kukoga saa hii na I walk out, I go take shower. Simple, this is my house. Wewe huwezi nipangia mipango, oh, sasa oga saa 1, kuja koga mida ya saa 7, koga time fulani.
Angel,
Hakuna timetable kwa huu ukuta umeandikwa hapa ni kukoga. Mimi nikihisi njaa saa hii I eat because nahisi njaa. So huwezi kuja kuniambia, oh, sasa saa hizi umekula, kipindi cha kula hakijafika, makosa hiyo. No, that is stupidity.
Angel. Normally mimi natoka kazi, natoka ofisini, mostly nafanya kazi hospitali, nini nini, unapata umekuwa na patients wengi, you're here and there. Nimetoka kazi normal rate hiyo siku Nikapata nilipewa leave mapema because even your workers understand you had a newborn baby and walikuja kwako, so they want you at least to bond. That day normally natoka kazi saa 12. Hiyo siku nikatoka kazi saa 7. Mimi ndo nikachukua gari yangu, I came home happily. At least this day I'm going to spend time with my baby. It was on a Friday. At least najua sasa niko na Friday, Saturday, Sunday. Before nirudi kazi, we can go out as a family or something. Mimi, I came back home happy, jovial. But at the same time, I came home knowing naenda kupata Eunice. I was like, ah, today Eunice is free from saa 7, nitabeba mtoto wangu, I'll be with my baby. You know you have this baby and she's your joy, nini nini. Coming home, my husband, I expect him kukua kazi hiyo siku. I left him home telling me he's going to work.
Okay.
Eh? Nikamwacha. To make matters worse, he's saying here sometimes na why mapema I don't prepare him or something. Hiyo siku, Angel, nilitoka hapa, my husband alikuwa shadress. We had breakfast together as a family. Huyu nilimwacha jikoni, carried my things, nikaenda. Only to my surprise, coming home, Angel, you're coming back to your house with that all jovial mood, umefurahia, nafungua mlango, mlango ni yangu, nafaa kufungua, it is my house.
Yes.
I can open it anytime I want. I can get into my house anytime I want. The same way he's saying he can shower anytime he want, you see? How can it come to my house, napata nyumba yangu imefungwa mlango hadi chini? Angel, the house is closed mpaka chini. I assumed, ah, Eunice analala, pengine hataki disturbance, ama anaogopa pengine she's sleeping in the room with the baby, someone can just come open the house and nini. But most of this, where we are staying, it is much secure. There is security.
Yes.
Total security. Even the gate, you just can't get in anyhow. We have a gate, a man there. He must know where you're going, which house, which number. So I didn't understand why the house is closed. I knocked. Knocking, Eunice opened the door, half naked with a towel. She looked, I assumed because mimi still I'm expecting yeye ako kwa nyumba peke yake, so nikajua Eunice ametoka kuoga nini. Ame, oh Eunice, you're bathing? Akaniambia I was having a shower, nilikuwa naoga, mtoto ashaoga, ndio sasa we sleep. Because normally mtoto saa 8 analalanga and stuff. Nikamwambia sawa, mimi leo nimetoka kazi mapema, I'll help you. Acha niletee mtoto room yangu, nitalala na mtoto. Angel, nafika kwa kona karibu na room yangu, mwangu pia natoka kwa bafu na towel.
Na alikuwa ready asubuhi kwenda kazi.
Alikuwa ready asubuhi. We niambie, hata kama ni wewe mwanamke, eh? If you're a woman, what comes to your mind first?
So huyu ametoka kuoga, huyu ametoka kuoga.
Oh, ametoka the same time. And wote wako na towel, eh? And she's telling you ametoka kuoga. Nakutana na my husband ametoka kwa bafu. I'm like, babe, ni nini? He's like, tulifunga kazi mapema pia sisi. I'm like, you always call, unanipigianga, unaniambia nitafika kwa nyumba mapema leo, nimenunua hii, usinunue ukitoka kazi. Why didn't you call? Mbona hukupiga leo? Nisi avoid maneno mingi, nikamwambia ni sawa, kama umetoka kazi mapema ni sawa, but hata kama ni wewe Angel, mwanamke yenyewe una hiyo feeling, why should my husband and house girl wakuwa wanaoga the same time, same time, normal day, mchana saa 7? It doesn't make sense. I make kabisa, like, I've been married to this guy for 4 years. Our first 2 years imekuwa so peaceful, we were happy, Until our third year, hapo mwisho tukaamua, no, hapo mwezi wa sita kidogo, no, can we have a baby? Eh? You see? And we discussed. Akaniambia, you know, sometimes your health issues wangu inasumbua, is it okay? Nikamwambia I'm okay, you want a baby, and he was okay with it.
So you planned for the baby na mkadecide to get pregnant.
Yeah, na tukadecide.
But saizi sasa
It makes me feel ni kama niliforce kukuwa na mtoto, ama niliforce marriage, ama I forced, ni kama niliforce kila kitu. Angel, mimi nimechoka. Next ni kama I should go back home, niende kwetu, aniambie leo kama tamwacha na house girl ama niende na mtoto wangu. Nimechoka.
Ijakuwa mara moja, ijakuwa mara mbili, hata
It's okay. It's okay. So angels, what we are going to do, because kwa hii nyumba I can clearly see and we can clearly tell kuna mambo mingi sana inaendelea. Ninarudi saa hizi saa hizi, mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.